Marefu katika mashindano ya Olimpiki mjini Paris, Rebecca Cheptegei, raia wa Uganda aliyefariki leo baada ya mpenzi wake kumchoma moto, ameelezea majonzi makubwa kutokana na kifo hicho, akimtaja binti wake kuwa mtu mzuri na mpole. Vyombo vya habari vya Kenya na Uganda vimeripoti kwamba Cheptegei mwenye umri wa miaka 33 amefariki baada ya kuungua asilimia 75 ya mwili wake aliposhambuliwa na mpenzi wake siku ya Jumapili. Cheptegei anakuwa mwanariadha wa tatu kuuawa nchini Kenya tangu Oktoba mwaka 2021. Msemaji wa hospitali ya Moi mjini Eldoret, Owen Monarch, amethibitisha kifo cha Cheptegei. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Trans Nzoia, Jeremiah Ole Kusiom, amesema kwamba mpenzi wa Cheptegei, Dickson Ndiema, alimwagia petroli mwanariadha huyo na kumchoma moto baada ya kutoelewana mnamo Jumapili. Baba wa marehemu Joseph Cheptegei ameambia waandishi wa habari kwamba mshukiwa wa mauaji hajakamatwa, huku mamake akilaumu serikali kwa kutompa binti wake ulinzi.
Kitu yenye naomba zaidi, kwa sababu kufikia saa hii huyu mhalifu mwenye ameua msichana yangu, yeye ni muuaji. Nasikitika kuona ya kwamba sijaona kitu chochote yenye inatendeka kufikia kwa serikali, nikiona ya kwamba yeye yako hata saa hii akikuwa tayari anaweza toroka ama wafanye chochote wakimbie, na mimi tayari nimepoteza mtoto ambaye nilikuwa nategemea.
Hakuna nguvu, hakuna sishika. Nalaumu tu serikali Endebess town, hiyo mtu naletanga watu hiyo boma ya mtoto kuchunga hiyo boma, lakini sina nini, sina nini.